Dr. Samia oye! Tunduma oye! Silinde oye! Madiwani oye! Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi hawa unaowaona ni wananchi wa jimbo la Momba pamoja na Tunduma. Lakini Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanakupenda sana. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wana imani kubwa sana na wewe, na nitaeleza kwa nini wana imani kubwa sana na wewe. Na sisi tulipokutana kwenye mikutano yetu ya hadhara, tumekubaliana kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu sisi kwenye mikutano yetu tunakuita Mheshimiwa Rais na sio mgombea urais. Mheshimiwa Rais, sisi wana Tunduma tunakushukuru sana kwa sababu umetuvika nguo katika maeneo karibu yote ambayo tulikuomba ulitupatia Mheshimiwa Rais. Nitaanza na elimu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka 4 uliokuwa madarakani, jimbo la Tunduma umetuletea bilioni 28 kwa ajili ya elimu msingi na elimu sekondari. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiko umetujengea sekondari mpya saba. Na Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie jimbo la Tunduma ndio jimbo ambalo kila ulichokileta tumejenga shule za ghorofa. Hizo ndicho ambacho tumekifanya, shule za ghorofa. Tumejenga shule ya mfano inaitwa Dr. Samia, haipo Tanzania nzima, yenye thamani ya bilioni 6. Mheshimiwa Rais, hayo ni mambo uliyotufanyia. Kwenye elimu msingi umetujengea shule 4 mpya, lakini madarasa umetupatia madarasa 415 mapya kwa fedha kutoka kwako serikali kuu. Mheshimiwa Rais, haya ndani ya Tunduma yamefanyika, na Mheshimiwa Rais nikuambie, haujachangisha mwananchi hata senti moja kwenye kujenga madarasa hayo. Yote umefanya kwa fedha uliyotupatia. Nadanganya jamani? Kuna mwananchi tumemchangisha hata senti moja kujenga haya madarasa? Mheshimiwa Rais, hiyo ni alama uliyotuachia, lazima tukulipe kura kwa upendo mkubwa. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, jimbo la Tunduma kwenye sekta ya afya tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya, kimoja tu cha afya, kituo cha afya Tunduma. Mheshimiwa Rais, katika muda wako wa madarakani umetuongezea vituo vipya 5. Leo tunavyozungumza katika jimbo la Tunduma tuna vituo vya afya 6 na vyote vinafanya kazi. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama itoshi, kwenye vituo hivyo 6 umetuletea fedha jumla ya bilioni 9.5 katika sekta ya afya. Tunajenga hospitali ya halmashauri ya mji. Juzi umetupatia bilioni 3.6 kwa ajili ya kuongeza majengo kwa ajili ya wodi za kina baba, kina mama pamoja na watoto za ghorofa. Mheshimiwa Rais, Tunduma wewe unaijenga magorofa tu. Mheshimiwa Rais, hawa wananchi unavyowaona hapa wanakushukuru na tunakupenda kwa imani kubwa ambayo umetuonyesha sisi wananchi wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa barabara, wakati unaingia madarakani, barabara za ndani chini ya TARURA Tulikuwa na mtandao wa lami kilomita 1.7 tu za lami kwenye mji wote wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, kwa muda wako uliokaa madarakani miaka 4 umetupatia kilomita 10.1 za lami zenye thamani ya bilioni 5.6 kwenye barabara za kimtandao hapa mjini. Mheshimiwa Rais, hayo yaliyofanyika ni miaka 4 tu. Ndio maana leo unaona Tunduma iliyokuwa zamani wapinzani wanasema ni ngome yao, leo ni ngome ya CCM. Hatutashinda kwa kishindo. Umebadilisha, umetupa imani, tutakulipa imani Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tutoe mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako mikopo iliyotolewa kwenye mji wa Tunduma ni bilioni 8.133. Leo unaona maafisa usafirishaji wanakuunga mkono 100%, boda boda, bajaji, watu wa magari wote wanasema kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia, ametutoa kwenye umasikini. Mheshimiwa Rais, ungewaona watu wanavyokuzungumzia wanatoa machozi kwa sababu umebadilisha maisha yao Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tuboreshe vyanzo vya mapato, tukuze mapato katika mji wetu. Wakati unaingia madarakani mji wa Tunduma, Mheshimiwa Rais, mapato kwenye mji wa Tunduma tulikuwa tunakusanya bilioni 4.6 peke yake. Mheshimiwa Rais, ninavyozungumza sasa hivi ndani ya miaka 4 Tunduma mapato katika mwaka huu wa fedha tunakusanya bilioni 22.8 toka bilioni 4. Mheshimiwa Rais, haya Mheshimiwa Rais umeyafanya kwenye jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Rais, tunasemaga mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini jamani, kwa hili wana Tunduma, kwa hili Mheshimiwa Rais nakuahidi ukipata chini ya 95% jimbo la Tunduma unichape bakora mbili mbili kama utapata kura. Yote aliyoyafanya hapa, nyinyi wote ni mashahidi, wananchi wa Tunduma ni mashahidi, tunapata amani. Mheshimiwa Rais, kitu kikubwa ulichotufanyia, amani na utulivu kwenye mji wa Tunduma ni kubwa kuliko kipindi chote. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, maeneo haya ilikuwa ni vurugu kila siku. Tume experience katika kipindi chako cha miaka 4, hakuna vurugu, hakuna maandamano, watu wanafanya biashara kwa amani na hakuna tatizo lolote. Mheshimiwa Rais, kwenye hilo Mheshimiwa Rais tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, kwenye maji tunatekeleza miradi mikubwa 8 yenye thamani ya bilioni 5.1. Lakini pamoja na hilo ukasema hapana, kuna changamoto ya maji kidogo, naomba nifanye likubwa. Mheshimiwa Rais, tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2025 uliwatuma mawaziri wako wawili hapa, waziri wa maji Mheshimiwa Aweso na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na mkuu wa mkoa wa wakati huo Comrade Chongolo alikuwepo hapa. Tumesaini mkataba wa kutoa maji Mto Momba wa bilioni 119.95. Mheshimiwa Rais, tukupe nini kwa upendo huu? Mheshimiwa Rais, tukupe nini? Mahitaji ya maji Tunduma ni lita milioni 8 kwa siku, lakini umetupa mradi ambao utaleta lita milioni 20 kwa siku kwenye mji wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, kwa upendo huu naahidi nitafanya kazi kufa na kupona kuhakikisha kura zako zinatosha, zinakuwa za kishindo na utashinda kuliko historia iliyowahi kuandikwa katika nchi hii. Mheshimiwa Rais, hii kazi sisi tunaiweza, ni vijana, nguvu tunayo. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa upendo wako. Umesikia kuhusu foleni ya mji wa Tunduma. Tunafahamu katika ilani ipo ujenzi wa barabara njia 4 kutoka Igawa mpaka Tunduma, awamu ya kwanza Mbeya mjini. Mheshimiwa Rais, umetuahidi na unakwenda kuikamilisha awamu ya pili kujenga njia 4 kutoka Tunduma kwenda Mlowo. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wana imani na wewe na tunakuhakikishia tutashinda maeneo yote. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kulikuwa na mitaa isiyokuwa na umeme.
Leo katika mitaa 71, Mheshimiwa Rais, hatukudai hata mtaa mmoja. Umemaliza swala la umeme kabisa katika mji wetu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi na wote ni mashahidi. Uongo jamani? Sasa nataka niwaombe wananchi wa mji wa Tunduma, tumuahidi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, na mimi nikisema na nyinyi mnasema, sawa jamani? Tunaahidi kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 tutampa kura za kishindo. Sawa jamani? Haya, ukisema mimi unataja na jina lako, sawa? Kama mimi nitasema mimi David Ernest Silinde, sawa? Mimi David Ernest Silinde naahidi kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 nitampigia kura mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Rais, sisi huwa tukisha hapa ndio inakuwa hivyo, na sio mambo, ndio tumezoea hivyo, tunafanya hivyo. Tutakulipa kwa wema uliotutendea, tutakufanyia mema. Imani inalipwa kwa imani. Umefanya mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais. Na mwisho kabisa, naomba muwachague madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa madiwani wangu huko, naomba msimame, wale kule. Hawa ndio watu nitakao kwenda kufanya nao kazi katika halmashauri ya mji wa Tunduma kuhakikisha imani aliyotupa Mheshimiwa Rais tunaiendeleza katika miaka mingine mitano. Na mwisho tukapige kura kwa Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma. Anatosha atoshi? Hebu muonyesheni rais kwamba mitano tena kwa Silinde, mitano tena kwa Silinde. Silinde oye! Dr. Samia oye! Mitano tena kwa Dr. Samia. Nyosha mikono miwili hivi juu, nyosha mikono miwili hivi juu, nyosha mikono miwili hivi juu. Mheshimiwa Rais, mpaka mwisho, mpaka mwisho unaona watu wote wanapiga kura ya kwako. Mheshimiwa Rais, na mwisho ni kushukuru kwa viongozi wote uliotupatia, kuanzia Mheshimiwa Chongolo na kaka yangu Kenani hapa, tulifanya kazi nzuri sana, na leo unapowaona hawa ni tunafahamiana, hii kazi tunaiweza na wenyewe ndio sisi ni wanajeshi wako wa Mwamvuli. Mheshimiwa Rais, kuwa na amani, Mungu atakulinda na sisi vijana wako tutakulinda. Asante sana Mheshimiwa Rais.